Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa 21. Tasoma mistari kadhaa pale na kisha nitaruka. Neno la Mungu linasema 21, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Mstari ule wa 45 mpaka 47 anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Mstari wa 47 na upenda, anasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana. Naomba tuseme wote, vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Naomba nisome kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 na mstari ule wa 15. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari ule wa 15. Nitaanza mstari ule wa 14. Anasema, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeiel mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Sema, bali ni ya Mungu. Natamani niseme nawe juu ya habari ya Mungu wa vita. Mungu wetu anazo sifa nyingi na anajidhihirisha vile alivyo na uwezo au tabia yake katika maisha yetu. Na miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya Mungu kwenye maisha yetu ni kutupigania wakati tunapokuwa kwenye vita mbalimbali. Mwanadamu anaweza kuwa anapitia kwenye mazingira ambayo ni ya kupingwa na adui, shetani anamzuia ili asiweze kwenda kule ambako Mungu alimkusudia. Kwa kawaida mwanadamu ameumbwa ili afanikiwe, awe mtu aliyefanikiwa kwenye maisha yake, kwenye nyanja zote za maisha yake. Lakini adui anayo kazi ya kumpinga na kumzuia mwanadamu huyo ili asiweze kufikia kule Mungu alipomkusudia. Hivyo adui anapoinuka kumzuia mtu, ni kwamba Mungu huwa anajipanga kuhakikisha kwamba anamdhibiti adui ili asikuzuie kule Mungu alikokukusudia ufike salama. Sema amina. Haleluya. Kwa kuna vita kwenye maisha yetu ambazo si machaguo yetu. Kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ni mkakati ambao adui anakuwa amejipanga kinyume na sisi ili kuzuia mpango wa Mungu ambao amekwisha kuuandaa kwetu. Na vita hiyo inapoinuka inakuwa sio vita ya kwetu, isipokuwa inakuwa ni vita ambayo Mungu mwenyewe anatakiwa aipigane. Kuna wakati ambapo mtu anaweza kuwa anajitahidi ili aweze kuishinda hiyo vita, lakini haiwezi kuishinda isipokuwa Mungu mwenyewe anaweza kasimama na kumsaidia huyo mtu. Na Mungu anaposimama dhidi ya vita hiyo, hiyo vita inatakiwa ikome, kwa sababu Bwana wa majeshi aliye Mungu wa vita yuko vitani kutupigania. Watu wote tuseme amina. Haleluya. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza kinatuonyesha wana wa Israeli walikuwa wako vitani.
Na ile vita ilikuwa imedumu kwa muda wa siku takriban 40. Siku ya 40 walikuwa wakitukanwa asubuhi, mchana, jioni. Yule Mfilisti wa Gati aliyekuwa anafahamika kwa jina la Goliath alikuwa akiwatukana na hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kusimama mbele yake ili aweze kuwashinda. Wana wa Israeli ni watu ambao wamezoea masuala ya vita na ni nadra sana kushindwa. Lakini wakati huu walikuwa wamekaa kwa muda wa siku 40 bila ya kunyenyuka kutoka kambini kwao kwenda kwenye kambi ya maadui kuwapiga. Kwa nini? Kwa sababu vita ilikuwa sio ya kwao. Amen. Amen. Mtu mmoja aliyepata mafunuo anaitwa Daudi, alipofika maeneo ya vita akajua hii vita sio ya wana wa Israeli, kwa sababu mtu huyu amekuja kushindana na heshima ya Mungu wa Israeli. Amemtukana Mungu wa Israeli na ameyatukana majeshi ya Mungu wa Israeli, sio majeshi ya Waisraeli. Daudi anasema amewatukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Hivyo basi Daudi alipojua kwamba ile vita sio ya kwake, vita ile sio ya wana wa Israeli, akaamua kumpasia mwenye vita ili aingie vitani apigane kwa ajili ya taifa la Israeli. Na tunaona ushindi mkubwa ambao Mungu aliwapa wana wa Israeli. Ukisoma pale juu utaona Goliath alipokuwa akimwendea Daudi ili apigane naye, moja ya vitu alivyovifanya ilikuwa ni kumlani kwanza kwa miungu yao, kudhihirisha kwamba ule ulikuwa sio mpambano wa kibinadamu, ulikuwa ni mpambano wa miungu. Sasa Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Bwana wa majeshi. Yeye ni Yehova Nisi ambaye ni bendera ya ushindi wetu. Tunapokuwa tuko katika hali ya mapambano, tuko vitani, kuna mambo hayako vizuri, Mungu wetu tunapomwita aliye mshindi, anayeweza kutusaidia, anatupa kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha yetu vinatokea ni asili, sio machaguo yetu, ila ni machaguo ya Mungu mwenyewe aliyetuumba. Na inawezekana tungepewa nafasi ya kuchagua, tungechagua mengine tofauti na yale yaliyotutokea kwenye maisha yetu. Kuna wakati ambapo Mungu alitufanya vile ambavyo ametufanya kwa ajili yake mwenyewe. Na inapoinuka vita dhidi ya vile Mungu alivyotufanya, hiyo vita hatuwezi kuimaliza sisi wenyewe, isipokuwa tumwelekezee Mungu aliyetufanya hivyo ili aweze kuimaliza hiyo vita. Kuna vitu ambavyo tungepewa nafasi kuchagua tusingevichagua, lakini Mungu ameruhusu hivyo vitu vitokee kwenye maisha yetu kwa mpango wake madhubuti. Mungu angetupa nafasi tuchague nchi ya kuzaliwa, inawezekana ambao wangezaliwa Tanzania kati yetu wangekuwa wachache. Mungu angetupa nafasi ya kuchagua rangi za ngozi zetu, inawezekana wengi wetu wasingelichagua rangi walizonazo. Mungu angetupa nafasi ya kuchagua kimo au urefu wa mtu, nina hakika wangekuwepo wachache ambao wangechagua kimo walichonacho leo. Na nina hakika pia kama Mungu angelitupa nafasi ya kuchagua hata jinsia zetu, kuna wengine wangekataa, wangechagua jinsia tofauti na walizonazo leo. Lakini nikupe hakika ya kwamba kama itainuka vita ambayo aidha ni kwa sababu ya rangi ambayo Mungu amekupa, itainuka vita kwenye maisha yako kwa sababu ya uwezo wako wa akili, aidha itainuka vita kwa sababu aidha ya jinsia yako, au itainuka vita kwa sababu ya ukoo uliozaliwa ambao hukuchagua uzaliwe huko, uwe na uhakika vita hiyo hautaimaliza wewe, isipokuwa aliyekufanya uzaliwe maeneo hayo ndiye atakayekusaidia kuishinda, na watu wote waseme amina. Haleluya. Mungu angekupa nafasi uchague mahali pa kuzaliwa, ungechagua wapi rafiki? Halo? Halo? Mungu angekupa nafasi uchague rangi ya ngozi yako kabla ya kuzaliwa, sina hakika inawezekana ungekuwa na rangi yako mwenyewe, ungekuwa na chaguo lako. Muulize mwenzako, ungetamani kuwa na rangi gani?
Mungu angekupa nafasi uchague kimo utakachozaliwa nacho. Mungu akikupa nafasi hiyo, ungechagua kimo kipi? Mungu angekupa nafasi ya kuchagua ndugu wa kuzaliwa nao, ungekubali kuzaliwa nao ndugu zako? Mungu angekupa nafasi uchague wazazi watakao kuzaa kabla ya kutokea duniani, ungemkubali baba yako na mama yako? Tutaelewana tu. Ni kwamba vita yoyote inayoweza kutokea kwenye maisha yako kwa sababu ya jambo ambalo hukulichagua, nina hakika ungepewa nafasi ya kuchagua aidha uwezo wa akili yako, inawezekana ungechagua uwezo ulio zaidi ya hivyo ulivyo. Ni sawa? Mungu angekupa nafasi ya kuchagua uzuri wa sura, umbo, vile unavyoonekana, inawezekana ungechagua tofauti na hivyo ulivyo leo. Lakini nikupe siri kwamba Mungu amekufanya hivyo ulivyo kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Na shetani anapoinua vita kwa sababu aidha ya rangi yako, watu wakakusema na kukutenga kwa sababu ya vile unavyoonekana, ni kwamba hawakusemi wewe, ila wanamsema yeye aliyekufanya hivyo. Na kwa sababu wanamsema yeye aliyekufanya hivyo, hiyo vita sio ya kwako. Hiyo vita inageuka kuwa ya Mungu mwenyewe. Wana wa Israeli waligundua wakajua, Musa kule alipokuwa yuko Misri, yeye alipigana vita kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli watoke kwenye ile nchi ya utumwa. Walimpiga Farao kwa mapigo mengi, lakini hakusikia. Baada ya Mungu kujua kwamba hii vita ni vita ya miungu, sio ya wanadamu, akamwambia Musa, mara hii nitashuka mwenyewe. Musa akakaa pembeni. Baada ya kukaa pembeni, Mungu alishuka katika nchi ya Misri. Pigo alilolipiga lilimfanya Farao atoke ikulu awafata kina Musa huko Gosheni. Badala ya kina Musa kwenda ikulu kwa mfalme wakaombe ruhusa ya kutoka, badala yake ni mfalme atoke ikulu awafata kina Musa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa vita ameingia vitani. Haleluya, haleluya. Wakikutenga na kukushusha hadhi kwa sababu ya kule ulikozaliwa, rafiki, waambie yuko Mungu aliyenifanya nizaliwe huko. Atasimama juu ya nchi. Yeye aliye na uwezo wa kupigania watu atanipigania. Haleluya. Mwanadamu anapozaliwa, moja ya vitu ambavyo wanavizingatia wazalishaji ni kwamba mtoto huyo aliye, na ni kwamba wakati mtu anapozaliwa alikuwa na matarajio yake yale uliyokuwa unasema, ningezaliwa Ulaya, ningezaliwa Marekani, afadhali ningezaliwa labda hata Dar es Salaam. Inawezekana ungepewa hata nafasi ya kuchagua mkoa wa kuzaliwa, usingelikubali kuzaliwa huku. Nani angekubali kuzaliwa huku wakati kuna mikoa mingine mizuri yenye hadhi, yenye heshima? Lakini Mungu aliyekufanya uzaliwe huku ndiye Mungu anayeweza kukomesha vita itakayoinuka dhidi yako wakati ukiwa huku. Mwanadamu anapozaliwa anapiga kelele, analia akisema, mimi kwa nini nimezaliwa Kigoma? Kwa nini nisingezaliwa Marekani mimi? Analia anasema, kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia maskini? Anaiona picha ya maisha yake anapozaliwa, anaona yale mateso atakayoyapitia, anaona ugumu wa huduma, anaona ugumu wa maisha atakayopitia, changamoto za magonjwa, vita ya kutengwa na kukataliwa. Anapoiona kwa mara ya kwanza lazima apige kelele, hata kama kibiolojia anasema analia kwa sababu amevuta hewa ambayo ni tofauti na aliyoizoea, lakini kibiblia au kiroho ni kwamba anaona ugumu ule atakaokutana nao baada ya kuwa amezaliwa. Lakini nikuhakikishie, huyu Mungu aliyekuruhusu uzaliwe ndiye atakaye kusaidia kukamilisha yote yaliyokuleta duniani katika jina la Yesu. Haleluya. Daudi anafika maeneo ya vita, anakuta mazingira sio rafiki, watu wanaogopa, wametishwa, hakuna anayeweza kunyanyuka kwenda kukabili jeshi la mtu mwingine. Lakini baada ya kuwa amefika maeneo yale, anakuta kuna Mfilisti, yeye amependekeza ya kwamba jeshi hili litoe mtu mmoja Na jeshi la pili litoe mtu mwingine, waje wapigane. Na baada ya kupigana, yule atakayeshindwa wa upande huo watakuwa wameshindwa, na wale watakaokuwa wameshinda watageuka kuwa kama mabwana wa wale walioshindwa. Walioshindwa watageuka kuwa kama watumwa. Daudi alipofika maeneo yale, anakuta ndugu zake hakuna mtu yeyote ambaye yuko tayari kwenda kwa niaba ya taifa la Israeli. Upande wa Wafilisti alikuwepo, lakini upande wa wana wa Israeli hakuonekana mtu mwenye ujasiri wa kusimama ili kulitetea taifa la Israeli. Sikiliza, wakati wa vita, Mungu aliyekuamini kwamba amekuumba kwa jinsi ambayo unatosheleza kukamilisha au kumaliza vita iliyoko mbele yako, ni kwamba kuna wakati ambapo huhitaji kuangalia wingi wa watu wanaosimama upande wako, ila unapaswa kuangalia wingi wa nguvu za Mungu zilizoko ndani yako zitakazokusaidia kwa jina la Yesu. Unahitaji wingi wa malaika watakaopigana vita kwa ajili yako. Unahitaji kupata neno kutoka kwa mchungaji la kukuaminisha kwamba vita hii utaishinda. Daudi anafika eneo la vita na akatamani kuondoa ile aibu ambayo ilikuwepo kwa juu ya taifa la Israeli. Mungu anampa uwezo Daudi wa kushuka vitani, na alipokaribia maeneo ya vita, tunamwona Daudi anavikwa mavazi ili akakabiliane na adui wa taifa lake, lakini yale mavazi akaona ni mazito, maana hakuwa ameyazoea. Hatuendi kwa mazoea wala hatuendi kwa upako wa mtu mwingine, ila tunaenda kwa uwezo wa Mungu aliyotuvika. Haleluya! Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Amen. Amen. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo wa kutushindia. Hata kama iwe ni vita ambayo imedumu miaka na miaka, ni mtu mmoja ajue ya kwamba vita si yake, ila vita ni ya Bwana. Mwambie mwenzako, vita si yako, vita ni ya Bwana. Mambo unayoyaona yanadumu kwa muda mrefu, hayaondoki, hayabadiliki, na wakati mwingine kama ukianza kuyashughulikia ndo kama yanapamba moto, unapaswa kujua ya kwamba huo ni wakati wa kumpa nafasi Mungu aanze kushughulika na maadui zako, aanze kushughulika na mambo hayo. Na unapompa nafasi Mungu hata saa za chochote, kama alivyofanya kwa Wafilisti hawa, alivyofanya kwa Wamisri, alivyofanya kwa watu wengine waliokuwa wanainuka kinyume na makusudi ya Mungu, ndivyo atakavyofanya kwako. Tunashinda kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Hatushindi kwa sababu nyingine. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4, neno la Mungu linasema ya kwamba watoto wadogo mwatokana na Mungu, mnashinda, mnawashinda kwa sababu aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4 inatuthibitishia tunashinda kwa sababu Mungu aliyeko ndani yetu ndiye anayepigana badala yetu. Mungu atapigana vita unayopigana nayo ukimpa nafasi. Kuna wakati Mungu anatungoja tutumie akili zetu. Baada ya kuwa zimefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanza kushughulika. Kuna wakati Mungu anatungoja tutumie fedha zetu tulizonazo, zinapokuwa zimeshindwa kukamilisha tuliyoyataka, Mungu anashuka na kuingilia kati yale yanayotusibu. Kuna wakati Mungu anaacha tuwatumie watu ambao tunawaamini, ambao ni kama msaada kwetu. Pale wanaposhindwa, huyu Mungu wetu huwa hanyamazi kamwe, kwa sababu adui anayetukabili haji kutukabili sisi tu, isipokuwa anakabiliana na kile Mungu alichokiweka ndani yetu. Anapingana na kile Mungu alichokikusudia juu yetu, anapingana na makusudi ya Mungu. Hivyo Mungu hawezi kutulia wala kunyamaza. Atashuka na atakuja kutuletea ushindi mkubwa, kwa sababu yeye ni mshindi siku zote. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Yeye akiingia vitani anashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Haleluya. Hatuna sababu ya kuhofu au kujikatia tamaa Kwa sababu ya vita inayoinuka kwenye maisha yetu, kwa sababu sisi hatuishi kwa ajili yetu wenyewe, ila tunaishi kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Hivyo adui anapoinua vita na kutuzuilia mema ambayo Mungu ametukusudia, ni kwamba huyu Mungu ambaye tunahusiana naye yuko tayari kulipa gharama yoyote ili mradi sisi tuwe salama, ili tutimize yale makusudi Mungu aliyotuumbia. Ni dhahiri kabisa Goliath alikuwa na uzoefu na ujuzi wa kutosha, uwezo mkubwa wa kumuua Daudi. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa amezaliwa kwa ajili ya kuondoa aibu ya taifa la Israeli, kuleta heshima ya taifa la Israeli, kunyamazisha mataifa ambayo yanalionea taifa la Israeli, Mungu aliachilia ulinzi na neema na nguvu ya kumsaidia Daudi kuishinda ile vita iliyokuwa inamkabili. Haleluya. Haleluya. Hautaondoka kwenye hiyo vita kwa aibu. Mungu atakutoa kwa ushindi katika jina la Yesu. Daudi aliingia vitani wakiwa wanamsusa, wanasema umekuja kufanya nini huku? Ndugu zake wanasema kwa nini umeshuka huku vitani? Wanambeza, wanamwona ni mtoto mdogo. Lakini baada ya vita Daudi anarudi mjini, akina mama wameshatunga nyimbo. Wanasema Daudi ameua 10,000, halafu Sauli ameua 1,000. Vyombo vya habari kama vingekuwepo enzi hizo, kila TV inayorusha taarifa ya habari usiku haiwezi kuacha kuongea habari za Daudi. Daudi amekuwa ni brandi mjini. Watu wote wanatamani wapige picha na mtu mashuhuri ambaye ameondoa aibu ya taifa. Ndugu zake wanarudi mjini, nadhania ni watu wa kumbeza tena Daudi. Hawawezi kumbeza Daudi, maana Daudi si mtu tena wa kubezwa. Inawezekana ametoka huko vitani, anafikia ikulu, harudi tena nyumbani. Watu wengi wanaweza kuwa wanakubeza na kukususa, wanakuona ni wa kawaida, lakini upo wakati ambapo watahitaji kulitumia jina lako kupata heshima mjini katika jina la Yesu. Waliokupuuza na kuona kwamba jina lako halina maana, kuna wakati watatamani waseme mimi ni mdogo wake na fulani, mimi ni kaka yake na fulani, mnamfahamu fulani, yule ni mdogo wangu, ili upate heshima mjini. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Ataleta utetezi kwenye maisha yako, hata kuacha upotee, hata acha uaibike mwaka 2025 katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Hofu yako ni nini? Fadhaa yako ni nini? Mungu hajashindwa kuyakamilisha hayo. Anachokingoja ni wewe umpe nafasi. Musa alipigana, akatumia nguvu sana, akaharibu uchumi wa Misri, lakini Farao hakuweza kuruhusu watoke kwa sababu ile vita ilikuwa sio ya kwao. Baada ya kumruhusu Mungu akapita, alipigwa pigo moja tu ambalo Mungu alipiga la kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Mfalme Farao akaruhusu wana wa Israeli watoke. Na hata walipojaribu tena kuwafuatilia, bado Mungu aliendelea kuwaangamiza wale wa Misri. Hawakuweza kusimama mbele ya wana wa Israeli kwa sababu vita ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Sema asante Bwana Yesu. Sema vita yangu si yangu tena. Vita hii ni ya kwako Bwana Yesu. Nimepigana muda mrefu, sasa inatosha. Vita ya ndoa yangu, vita ya uchumi wangu, vita ya familia yetu si yetu tena, bali ni ya kwako Bwana. Kuanzia leo tunaikabidhi kwako, upigane badala yetu. Pigana na wanaopigana nasi, utete na wanaoteta nasi, waliosimama kinyume nasi ukapigane nao katika jina la Yesu. Amen. Mwombe Mungu wakati huu sasa tunapokwenda kuhitimisha. Bwana Yesu, ninakushukuru Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayepigania watoto wako. Wako watu wanapita kwenye vita ya magonjwa, wanapita kwenye vita ya kufedheheshwa, kuaibishwa. Wewe ni Mungu uliyepigana juu ya wana wa Israeli, ukawaondolea aibu kabisa, na vita yao ikakoma, maana Mungu unayepigana kwa ajili ya watu ulikuwa uko kazini. Saa hii ninainua kila vita ambayo imesimama mbele ya mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Vita hii Bwana ukaingilie kati. Nguvu ya magonjwa isiwe na mamlaka kwenye afya yake. Nguvu ya aibu isiwe sehemu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kila laana na mabaya yaliyotangazwa kwenye maisha yake, ninaamuru nguvu hiyo ikaharibiwe kwa moto wa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, iwe ni nguvu ya utasa, ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu inayomzuia mtoto huyu kusoma, ninaiapisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu, kila roho ya chuma ulete, roho ya umaskini iliyokabili familia hii, ninaisemesha kwa moto wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vita hii ikakome katika jina la Yesu. Ikamate moto vita inayotoka kwenye familia ya baba yako, ninaiamuru kuanzia sasa ikamate moto katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya kushinda, neema ya kuvuka salama, neema ya kwenda ng'ambo ya pili kwa shangwe na vigelegele. Jehova kubebe kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, ukapite salama bila ya madhara. Yehova kuvushe, Yehova kutetee, akuondolee aibu hiyo, akuondolee fadhaa, maumivu unayoyasikia yakuachie katika jina la Yesu. Walioinuka kinyume na wewe, majirani waliosimama kinyume na wewe, katika jina la Yesu watapigwa mbele yako, watatawanyika mara saba, kama neno la Bwana lisemavyo. Waonao hasira juu yako watapotea mara, na hakuna atakayeweza kustahimili, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Mwokozi, sante kwa sababu ya vita ya kanisa la mahali hapa. Yeyote anayesimama kinyume cha kazi yako Bwana, ninamkabidhi kwenye mikono yako sahihi. Malaika wa vita katika jina la Yesu, pande nne za jengo hili, pande nne za kanisa lako Bwana, ninaagiza majeshi ya malaika wanaopigana kwa ajili ya kanisa katika jina la Yesu Kristo, ukapigane nao wanaopigana na kanisa, ukapigane nao wanaopigana na mchungaji, ukapigane nao wanaopigana na uongozi wa kanisa katika jina la Yesu. Walioingia kinyume mahali hapa ili kuiharibu kazi ya mahali hapa, katika jina la Yesu ninatangaza anguko lao, natangaza aibu yao, natangaza fedheha yao, natangaza kuharibiwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Hofu ikawaangukie, fadhaa ikawaangukie, amani ikatoweke kwao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Mungu ikawe juu ya mahali hapa. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu unayefanya mambo makubwa. Wewe ni Mungu unayefanya mambo mazito, mambo ya kushangaza na ya kutisha. Katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza Bwana kwa uaminifu wako. Sante kwa uaminifu wako. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu unayefanya mambo makubwa. Wewe ni Mungu unayefanya mambo mazito, mambo ya kushangaza na ya kutisha. Katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza Bwana kwa uaminifu wako. Sante kwa uaminifu wako Bwana. Sante kwa sababu unapigana kwa niaba yetu. Sante kwa sababu unapigania watu wako. Nasi tuko salama chini ya mbawa zako.
Wewe ni mwamba imara, ngome imara, watu hukimbilia nao wakawa salama. Na kushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kusanyiko hili. Sante kwa upendo wako, sante kwa huruma zako, sante kwa kuwa uko nasi siku zote. Hautatuacha Bwana hata ukamilifu wa dahari. Na kushukuru Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Pokea sifa Mwokozi, kwa sababu unainua watu watakaosimama kupigana vita nayo kuikomesha kwenye mipaka ya kanisa lako. E Bwana, heshima zitakurudia wewe na utukufu utakuwa mwingi kwako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Thank you, Father. Thank you.